Shoga yangu za huko Ulaya?
Salama, sijui za hapa TZ.
Hapa Bongo tupo tu shoga yangu. Yaani umenawiri, umependeza shoga yangu.
Asante kipenzi, unajua mambo ya nje.
Niambie shoga yangu.
Safi vipi lakini mishe zinaendaje?
Safi shoga yangu, si tupo tu hapa na watu wazidi kufuba.
Yaani kipenzi mwenzako hapa nimekuita. Nimekuja hapa kuja kuonana na mchumba wangu lakini mama ananizungusha sana.
Kwa mama naye anakuzungusha anatakaje sasa?
Kila siku utamuona utamuona, yani mimi hadi nafsi inachoka. Nina hamu sana ya kumuona. Si unajua mimi napenda wanaume wa Bongo.
Wachumba hapa Bongo. Mimi kajua tayari una mchumba uko Ulaya.
Amna, naamini mwanaume alionitafutia mama yuko sahihi sana.
Lakini sina imani na wanaume hapa Bongo. Sina imani nao kabisa shoga yangu.
Lakini pia si unajua mimi sipendi wanaume wa nje. Vitu vyangu hapa hapa Bongani hapa. Hapa hapa.
Nakujua shoga yangu, lakini sina imani kabisa shoga yangu.
Ndio hivyo sasa hapa sielewi sijui mama nimwambie nini.
Kwa hiyo tunafanyaje shoga yangu?
Ndio nipo nasubiri subiri hapa na plani mama nionane tena na mama nibembeleze bembeleze basi anikutanishe naye maana nina hamu sana ya kumuona mchumba wangu. Mume wangu mtarajiwa. Hapa nawaza sijui nikamtafutia hata vizawadi zawadi nije hapo nijibebishe bebishe.
Ndio ufanye hivyo shoga yangu, si unamjua mama alivyo.
Mapenzi ni njia isiyo na mwelekeo. Nimeelewa leo, unayemwamini ndiye anayekuchoma maini.
Umeingiaje humo ndani?
Unasemaje ati tufe?
Na nani kakuruhusu kuingia humo ndani?
Kata ila.
Mitaila, si ndio?
Ndio, kwa unajielewa wewe.
Sikiliza wewe. Hivi mwanamke, mbona king'ang'anizi sana wewe? Fanya mambo yako, mimi sina mpango na wewe.
Mimi siwezi kukuacha. Yaani mimi ni king'ang'a aso.
Naomba unyanyuke hapo, changanya mbadiga zako, uondoke hapa. Mimi sina mpango na wewe, wala sina shida na wewe. Sio, umenielewa?
Hivi unajielewa? Una akili kweli wewe? Liji tu lizima limekaa hapa linalelewa. Wenzako kwa wanamiliki mishanga, yani wana mijengo hiyo. Wewe unakuja kaa kwenye kijumba kama hiki, unajielewa wewe?
Hivi Lecho, wewe unatafuta nini wewe? Unachotaka kwangu nini? Unataka nini wewe mwanamke?
Wewe una akili. Una akili. Boxer unanunuliwa, kila kitu. Yaani wewe kila kitu unahudumiwa. Kila kitu.
We hapo. Hapo unasema sina nunua box hapo ndo umenitibua, yani umenichanganya kabisa. Sikiliza. Ninunue boxer, bambino, si bikini, si vinini vyao vinakuhusu. Hivyo si vyangu.
Ndio nimekuuma ndo maana.
Shobo za nini? Sasa mbona unaning'ang'ania? Wewe mbona unaning'ang'ania? Unataka nini?
Mimi nakuachika. Hiki kiumbe mimi nakipeleka wapi?
Sikiza. Na hiyo habari za ujauzito sio mimba ni mimi, hiyo hainihusu. Si unanielewa? Mimi mama niache. Enjoy kwa nyumba yangu. Enjoy na mshangazi wangu nile bata, kuku kwa mlija. Wewe kuja kunisumbua sumbua bwana na mimba wewe mimba mimba.
Tulia kwanza nikwambie kitu ambacho kimenileta hapa, bado sijakwambia. Unaanza kunifukuza, unifukuza ni hapa kwako. Wewe mwenyewe unalelewa. Huyo mshangazi akija leo na
Mwanangu, mafundi wako wanaendelea na ujenzi mwanangu, nashukuru sana, nashukuru sana sana. Na kuhusu mchumba wako, jana nimeongea naye kwenye simu, kaniambia ndani ya siku 2 3 4 atanipigia simu, atakuja. Alafu nashukuru sana mwanangu. Kwa hiyo kale kamzigo ulikonipa ka shopping, hivi hapa niko naondoka. Ndo naenda kufanya ka shopping mwanangu.
Sawa, mimi pia sio mkaji sana, kuna sehemu naenda mara moja.
Wapi mwanangu?
Amna mama, kwenye masuala yangu tu ya biashara. Si unajua hizi kazi zetu ukikaa ndani mambo hayaendi. Kuna wafanyakazi wenzangu naenda kuonana nao, kuna vitu nipange nao kabla sijaondoka niwe nishamaliza.
Angalia Dar es Salaam hii matapeli ni wengi sana. Wasije wakakutapeli ukaje ukanitia doa kwenye ndoa. Kuwa makini sana.
Sama, nipo makini, nipo makini, makini sana kwa usijali kuhusu hilo. Mpenzi wangu.
Kuwa makini, mimi ndo naondoka hivyo.
Haya, sawa, bye.
Aya, bye.
Halo? Location ile ile ulionipa?
Penzi ni njia isiyo na mwelekeo.
Okay, nipe dakika 5, nitakuwa nishafika hapo.
Nimeelewa leo, unayemwamini ndiye anayekuchoma maini, unayemkabidhi moyo ndiye auchomaye moto na kuvunja zako ndoto.
Nataka kujua hii mimba unalea ama ulei?
Mimba silei. Mimba. Mimba silei. Mimba. Sina mpango kulea mimba. Mimba silei.
Unasemaje wewe bwege?
Nimekwambia hiyo mimba silei. Unanisikia?
Eti mimba ulei. Kivipi?
We, tena unikome mama. We fanya mambo yako, mimi na mambo yangu. Hey, yani wewe lecho.
Yaani wewe unatakiwa kukoma, sio mimi. Wewe ndo unatakiwa kukoma. Jitu zima ovyo limekaa hapa eti wewe. Wewe ni wakulelewa na mshangazi.
Mama, mimba silei, nyanyuka.
Sawa, naondoka. Ila
Kwani nikuulize kitu kimoja? Wewe shida yako ni
narudia tena, ila usije ukae, yani usije ukanitafuta tena, na wala huyu mtoto usije ukamtafuta.
baba wa taifa.
Muangalie tumbo lake. Kaa tutufe.
Mama, sina mpango wa kulea mtoto wala kushikashika mavi mimi, sikushikashika mavi ya watoto mimi sina mpango huo. Samahani, mimi mwendo wangu sasa hivi bata.
Mimba si ya ulei?
Kwani nimeongea Kiswahili gani?
Si ya ulei mimba?
Silei.
Ulei. Basi sawa, mimi naenda.
Njia jeupe yule pale kupita. Muangalie kwanza na nguo zake kama shetani la nani? La likizo.
Mapenzi ni njia isiyo na
Nakuja eh? Ah, sister. Cheupe.
Yeah.
Ah, mrembo samahani eh.
Bila samani.
Ah, alikuwa nikiona mafundi wangu hapa. Nikicheki cheki ujenzi, so ulipopita pale hakika moyo wangu ulipasuka sana. Nikasema wow. Huyu malaika wapi huyu? Na unavyotembea kwa nyuma, nikasema huyu ni Beyonce ama Rihanna. Ah, sio kwamba wewe ni mgeni hapa mtaani eh?
Hapana, sio mgeni. Ila pia sio mwenyeji sana.
Okay, so mara kwa mara napita hapa sikuoni. Huu ni mjengo wangu mimi. Sio kuona hapa.
Naishi hapo nyuma. Hapo mtaa Sale kwa nyumba namba 4.
Ah, okay, sio mbali na hapa eh.
Sio mbali.
Ah, mwambie kama leo kwanza.
Asante.
Ah, hivi ngozi yako unaoga mafuta ama maziwa?
Na mambo mambo tu.
Okay, wewe mrembo sana najua. Ah, mimi naitwa Mr. Ivan, wewe unaitwa nani?
Naitwa Nana.
Nana, jina zuri sana kama vile banana. Ah, sasa Nana ni sio mhubiri hapa. Niongee tu mara moja kama mtoto mdogo. Uzuri wako unanivutia sana. Na nikutazama ni kama malaika ameshushwa mbinguni. So naomba unipe moyo wako niubebe.
Nikupe moyo wangu ubebe.
Yeah.
Unihisi utauweza?
Ah, sasa mbona kama unajibu kwa mashaka? Una shida nini?
Basi sawa, ombi lako nitalifanyia kazi.
Ah. Kwa hiyo nikiondoka hapa niende nyumbani matumaini ama niende nikiwa mnyonge?
Kuna kukosa na kupata.
Mimi naomba moja tu, nifaulu.
Sawa. Taona.
Basi tubadilishane namba kama itakuwa sio mbaya kwako. Okay, namba yangu ni 077.
Sasa nitakucheki.
Sawa, sio.
Bye.
Mapenzi ni njia isiyo na mwelekeo. Nimeelewa leo, unayemwamini ndiye anayekuchoma maini. Unayemkabidhi moyo ndiye auchomaye moto na kuvunja zako ndoto. Nimeumizwa, sikujelewa, lameumizwa tena. Kwa nini mapenzi huna huruma?
Rachel,
Abe yako.
ulienda wapi?
Kwa imeenda kwa HK.
Lakini yako nitakwambia vitu tulia hapa nyumbani. Mahitaji yako yote nitatekeleza. Ondoa wasiwasi.
Nilienda kumwambia kuhusu ujauzito wake, maana kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ujauzito unavyozidi kukua. Alafu majukumu yote yako siwezi kukuachia wewe, alafu mhusika yupo.
Nimekula chakula chako, pia nataka kumla mpishi.
Usijali baby, mimi nipo kwa ajili yako.
Kweli.
Kweli.
Akuchikuchi mtoto na mashavu wewe. Shavu kapochi. Ah, akuchikuchi.
Yeah.
Hello baby. Safi mzima. Niko nyumbani. Uko njiani? Hamna kitu, niko tu nimetulia tu hapa nyumbani. Uko maeneo gani? Sawa. Sawa, sawa, sawa.
Lakini Rachel, wewe kwangu mimi sio mzigo. Ni kawaida tu. Nataka nikuombe kitu. Usiende sana kwa HK. Kama nakupenda nitakutafuta. Sawa.
Sawa.
Nataka pumzika.
Moyo wangu umechoka, nafsi yangu inavuja damu. He Mola nitete, niliyempenda anipendi, anampenda mwingine. Nalala bila amani.
Hello baby. Umefika? Eh? Umesema? Ah, sawa. Ndio, nami nakupenda pia.